Arda Güler ni jina pia ambalo huenda likawa geni mbele ya macho ya wengi na masikio ya wengi, lakini unatuhakikishia kwa namna gani Kunambi Junior kwamba Arda Güler ni moja kati ya wachezaji ambao watakuwa ni wachezaji bora ukilinganisha Real Madrid imekuwa ikihusishwa na kusajili wachezaji ambao ni top class?
Arda Güler ni mchezaji ambaye kwanza ni raia wa Uturuki, mzaliwa wa 2005 akiwa na miaka 18 tu. Alikuwa katika rada za timu kama Real Madrid, Barcelona ambao mwanzo alikuwa akiongoza mbio za kutaka saini yake, lakini rasmi Arda Güler anaelekea Los Blancos ambapo huko atasaini mkataba wa miaka 6 huku akienda kuhudumu katika eneo la wingi, ukifuatia Real Madrid imeachana na mchezaji kama Marco Asensio ambaye leo rasmi amejiunga na PSG, huku pia akipata nafasi hiyo ya kucheza Real Madrid, kwa maana ni timu ambayo tunaona katika misimu hii imeendelea kusajili nyota vijana, ambapo imekuwa sio kawaida kulinganisha na Madrid ya kipindi cha nyuma, kipindi cha Florentino Perez ambaye sasa pia ni rais wa Real Madrid. Lakini nakumbuka miaka 2000 kuja 2006 Real Madrid ilikuwa ni timu ambayo ina ile policy ambayo ilikuwa inaitwa Galactico Policy. Kwa hiyo ni timu ambayo ilikuwa imezoea kusajili wachezaji kwa gharama kubwa, kuwaleta nyota kama Zinedine Zidane, David Beckham. Pia kipindi cha 2009 tuliona walifanya hivyo, walitumia sana katika usajili hela nyingi kumleta mtu kama Ricardo Kaka, kumleta Karim Benzema, kumleta Cristiano Ronaldo. Cha ajabu sasa hivi najaribu kumwasesi Florentino Perez, najaribu kuona ni namna gani sasa amehama katika ile policy. Nimeona ameleta nyota wachanga kama Tchouameni, amemleta kama Vinga, amemleta nani namba 5 nani Jude Bellingham. Sasa hivi ameenda kwenda kwa nyota kutoka Uturuki Arda Güler, ambaye kwake huko Uturuki wanamtazamia kama Mesut Ozil mpya, ambapo kwa miaka ya nyuma nchi kama Uturuki ilikuwa baada ya kuwa ameondoka Arda Turan walikuwa wana wasiwasi wa kuja kupata nyota ambaye anaweza kuwa akatoa ile performance ambayo walikuwa wakiburudika na wakiona katika level kubwa kama Arda Turan. Kwa hiyo ameibuka Arda Güler, ni mchezaji mdogo, ni mchezaji promising kwangu. Katika miongoni mwa mechi ambazo nilimuona alicheza vizuri zaidi ni ile mechi ya senior team ya Uturuki dhidi ya Wales, ambapo aliingia substitution akafunga goli moja na kuassist katika ushindi wa goli 2-0 katika michuano ya kufuzu Euro. Kwa hiyo kwangu nadhani ni mchezaji mchanga, ana uwezo wa kwenda kufanya kitu katika kikosi cha Real Madrid kulingana na Madrid sasa hivi wanaonekana ni timu ambayo imerudi katika kuamini mpira wa vijana na kuona namna gani ni wanafanya ile project ya kujaribu kuona wanaweza kwenda kudominate tena katika miaka pengine 10 au mingapi ijayo, kwa sababu unajua katika dunia sasa hivi kupata wale nyota ghali tena ni ngumu, kwa maana biashara ya mpira imekuwa kubwa sana, madau yanawekwa ni makubwa zaidi, pia hata ile uhalisia kiuhalisia, hata ile Galacticos wenyewe kuwatafuta ni kwa tochi sana. Sasa hivi unaweza ukamuona kwa haraka haraka, mimi naweza nikamhesabia labda Kylian Mbappe ni Galactico ambaye yuko available. Kwa hiyo kwangu kusajiliwa kwa Arda Güler kwenda Real Madrid sio issue sana. Kwa hiyo issue iliyobaki kwake ni kwenda kuonesha ambacho alikuwa anakifanya kule Fenerbahce.